Kenya.
Because you people are too friendly.
Kwa sababu nyinyi watu ni watu wenye furaha sana.
Too friendly.
Watu wenye karibu sana na mwingine.
Too humble.
Watu wenye mmenyenyekea sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is looking for the quality.
Mungu anaangalia kwa ule ujuzi.
You have the quality here.
Nyinyi ni watu wenye ujuzi sana.
I'm telling you.
Nawaambia,
You have the quality.
mko na ujuzi nyinyi.
God is looking for the quality.
Mungu anaangalia kwa ujuzi sana.
You have it. You are blessed.
Nyinyi watu mmebarikiwa.
You are blessed.
Mmebarikiwa.
You are a blessed nation.
Nyinyi mmebarikiwa.
You are a blessed family.
Nyinyi ni watu mmebarikiwa.
You are a blessed church.
Mmebarikiwa kanisa.
You are blessed people. In the name of Jesus.
Mmebarikiwa watu. Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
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 Let me get back to my word.
Wacha
I have a small word for you today.
arudi kwa neno lake.
Hallelujah.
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 Matthew chapter 7.
Mathayo 7.
Matthew chapter 7.
Mathayo 7.
Let us read from verse, we will read from verse 24 to 27.
Tutasoma kutoka mstari wa 24 mpaka 27.
Father, we take authority over every power that is not of you in this place. We bind them in the name of Jesus. We cast out every spirit of destruction, every spirit of religion, every spirit of blockage. We command them out of this place in the name of Jesus. We decree and we declare that every agenda of the enemy, any operation of Satan in this place is paralyzed now in the name of Jesus. Let the blood of Jesus flow in this place. Let the blood of Jesus purify, sanctify every single thing here in Jesus' mighty name we pray. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Matthew chapter 7.
Mathayo 7.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Matthew chapter 7, from verse 24 to 27. Therefore, whoever hears these sayings of mine and does them, I will liken him to a wise man who built his house on the rock. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew and beat on the house. And it did not fall, for it was founded on the rock. But everyone who hears these sayings of mine and does not do them will be like a foolish man who built his house on the sand. And the rain descended, the floods came, and the winds blew and beat on that house, and it fell, and great was his fall.
Mathayo 7 mstari wa 24, Biblia inasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asifanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikivuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa mno.
Hallelujah.
Hallelujah.
The word of God
Neno la Mungu
is speaking about something.
inaongea kuhusu kitu sasa.
It's speaking about something.
Inaongea kuhusu kitu.
Hallelujah.
Hallelujah.
It's speaking about something.
Inaongea kuhusu kitu.
The foundations.
Msingi.
Foundation.
Msingi.
Foundations
Msingi
are critical
ni kitu hasa
Very important
Kitu ambacho kinahitajika sana
for sustainment of our life.
kwa mwanzo wako wa maisha.
It's easy to build
Ni rahisi sana kujenga kila kitu chochote, hata maisha yako,
anything, even your life. But the foundation
lakini msingi
will determine
hiyo ndio itaonesha
how long
ni wakati upi
what you are built will last.
kitu ambacho unajenga itaishi.
If you want something that will last for 2 days,
Ukitaka kitu ambacho kitakaa kwa muda wa siku mbili,
build a foundation of 2 days.
tengeneza msingi wa siku mbili.
If you want something that will last for 100 years,
Kama unataka kitu ambacho kitakaa kwa miaka 100,
take the time
chukua nafasi,
patiently
ukuwe mvumilivu
to build or to lay a foundation
kutengeneza ama kuweka msingi
that will sustain your building
yenye itasimamisha mjengo wako kwa miaka 100.
for 100 years. Many people are suffering in their life
Watu wengi wanaumia katika maisha yao
because of foundational issue.
kwa sababu ya misingi, kutengeneza misingi.
They are suffering because of the foundation.
Wako wanaumia kwa sababu ya misingi.
Every aspect of your life has a foundation.
Kila kitu katika maisha yako iko na msingi.
Your health has a foundation.
Nyumba yako iko na msingi.
Your health has a foundation.
Maisha yako yako na msingi.
Your marriage has a foundation.
Ndoa yako ina msingi.
Your spirituality has a foundation.
Katika kiroho kuna msingi.
Everything you do in life has a foundation.
Kila kitu unatenda katika maisha iko na msingi.
Even your soul has a foundation.
Hata roho yako iko na msingi.
Your spirit has a foundation.
Hata boka kwa ndani ina msingi.
Your body has a foundation.
Mwili wako una msingi.
And everything in your life,
Na kila kitu katika maisha yako, hata ile kwa kuishi sana kule, kwa chochote kile katika maisha yako italinganisha
the longevity of anything in your life will depend on the quality of your foundation.
kwa vitu ama kwa kulinganishwa na msingi wako.
And many of you, you are coming from bad foundation.
Na wengi wenu mnatoka katika msingi mbaya sana,
You have bad foundation
katika msingi mbaya,
because you are coming from families
kwa sababu mnatoka katika familia
where foundation were negative,
ambazo misingi yao sio mzuri,
where foundation were demonic,
ambayo misingi yake ilikuwa yenye mapepo,
where foundation were satanic.
ambayo misingi yao ilikuwa ya kishetani.
Many are coming from family
Wengi wanatoka katika familia
where people used to worship idols,
ambapo watu wale wanahubiri na wanaabudu sanamu,
where people used to worship God of the bush,
mahali ambapo watu wanaabudu Mungu wa msitu, Mungu wa mawe, Mungu wa msitu, Mungu wa maji, Mungu wa mchanga, Mungu wa hewa.
God of the sun, God of the forest, God of the water, God of the ground, God of the air. All those are negative foundation in your life.
Hiyo yote ni vitu ambavyo havihitajiki katika maisha yako.
Many people are sick today
Watu wengi ni wagonjwa siku hizi kwa sababu ya misingi,
because of foundation issue. Because you are coming from a family line
kwa sababu wanatoka katika misingi mbaya,
where people have been cursed with that sickness.
mahali ambapo watu wameweza kulaaniwa na hiyo magonjwa.
And because of that, the same sickness is striking you.
Kwa sababu ya hayo, magonjwa hayo ndiyo yanakufuata mpaka wewe.
Other people are poor today
Watu wengi siku ya leo, kwa sababu ya misingi,
because of the foundation. They're coming from poor family background.
wanatoka katika familia mbaya sana.
They're coming from family where people have been poor for years and years.
Wanatoka katika familia ambazo watu wamekuwa wakiumia miaka kwa miaka,
And the same foundation of poverty
na hiyo wametoka katika misingi ya umasikini.
is there to maintain you in that state of poverty.
Hiyo misingi inaendelea kukua ikikufuata kila popote uendapo.
Hallelujah.
Haleluya!
Your foundation
Msingi wako,
is fighting your progress.
hiyo ndio ile inaonesha katika maisha yako ya baadaye.
The greatest thing that Satan uses
Kitu kikubwa ambacho shetani anatumia kuvunja sisi
to destroy us is the things we ignore about our foundation.
ni kitu ambacho sisi tunapuuza kuhusu misingi yetu.
Where What did your ancestors do?
Wewe wale wazee wenyu wa kitambo walikuwa wanafanya nini?
Because the Bible says in the book of Lamentation, chapter 5, verse 7, our forefathers have sinned.
Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha mstari wa 5 wa 7, wazee wetu wa kitambo walikuwa na dhambi, hawapo tena,
They are no more. But we are bearing the consequences of this sin.
lakini tuko tunafuata vile vitu vyao vinatufuata sisi.
So the Bible is saying, because of the sin of the forefathers,
Kwa hivyo Biblia inasema kwa sababu ya dhambi za wazee wa kitambo, hiyo sasa uzao huu upya
this present generation is bearing the consequences
inaumia ni kwa sababu ya hiyo vitu vya kitambo, ya vita ambavyo hao walitenda,
of the crimes that the forefathers have committed.
ambao wazee wa kitambo waliweza kufanya katika maisha yao.
Many of you, you are suffering
Sasa hivyo ndivyo ambavyo nyinyi mnaumia nazo
because of what people have done in your family.
kwa sababu ya vitu ambavyo watu wametenda katika familia yenu.
Many of you, you are suffering
Wengi wenyu mnaumia
because of what people have done in the village you were born.
kwa sababu ya vitu ambavyo watu wamefanya katika vijiji vyao.
That is your foundation.
Hiyo ni misingi yenu.
You are coming from there.
Unatoka pale, hata kama
Even if you are born again, your foundation will still speak against you
msingi wako utakuwa bado hauna hata mpaka wakati utakaposimama na kuweza kuvunja moja baada ya nyingine.
until you will stand up and destroy it one by one. Hallelujah.
Haleluya.
Foundation
Msingi
does not joke with anybody.
hiyo haichezi na mtu yoyote,
Even if you are a bishop,
hata kama wewe ni askofu,
foundation doesn't care.
msingi haijali hiyo.
The Bible talks about Abraham.
Biblia inaongea kuhusu Abrahamu.
Abraham married Sarah.
Abrahamu aliweza kumwoa Sara.
Sarah was barren.
Sara alikuwa ni mtu ambaye hazai.
Isaac, the son of Abraham,
Isaka mwana wa Abrahamu akaoa Rebeka.
married Rebecca. Rebecca was barren.
Rebeka alikuwa ni mtu hazai.
Jacob, the son of Isaac,
Yakobo mwanawe Isaka akamwoa Raheli.
married Rachel. Rachel was barren.
Raheli alikuwa ni mtu ambaye hazai.
Do you think it was coincidence?
Kwani ulikuwa unafikiria kwamba hizo vitu haikukuwa kwa msingi?
It was not by mistake. It was programmed.
Ilikuwa ni msingi.
It was programmed in the foundation
Ilikuwa ni msingi ile mwanzo wa msingi wao.
that every man in that family will only marry barren woman.
Ya kwa kila mtu katika hiyo familia walikuwa wanaoa tu watu ambao ni tasa.
And even if they marry a woman who is not barren,
Hata kama wangeoa mwanamke ambaye sio tasa, kwa sababu ya msingi
we, the foundation, we will tie the wound of that woman
itafunga ile tumbo ya ule mwanamke,
so that she will be like a barren, even if she's not barren.
ndiposa akaweze kuwa kama tasa, hata kama sio tasa.
Foundation.
Msingi haichezi na wewe, hii haijali na wewe,
It does not joke with you. It doesn't care. It doesn't care. It will strike you.
haijali hiyo itakufuata hata kama umekombolewa tena,
Even if you are born again. You don't disconnect from your foundation.
hiyo hauwezi tokana kutoka katika misingi yenu.
The same life your forefathers lived,
Maisha ile yale yale wazee walikuwa wanaishi hiyo tu ndio utakayoishi wewe.
you will see yourself living the same life. You will see yourself
Wewe utaona wewe mwenyewe unafanya vitu ambavyo hutaki.
doing things you don't want to do. This is what Apostle Paul said in the Bible.
Hiyo ndio kwa sababu Mtume Paulo akasema katika Biblia, katika Warumi 7, mtume akasema kitu ambacho nataka kutenda sifanyi, lakini ambacho sitaki kufanya, hiyo ndio najipata mimi mwenyewe nikifanya.
In Romans chapter 7, Paul said, what I want to do, I don't do. But what I don't want to do, I see myself doing it. Who shall set me free?
Nani ataniweka huru?
Who shall deliver me?
Nani ataniondoa katika shida?
Foundation does not joke with you.
Misingi haichezi na wewe.
You can be anointed.
Unaweza ukakuwa umepakwa, unaweza tenda miujiza,
You can perform miracles. But if you don't deal with your foundation, one day it will make you on the ground.
na kama huwezi jali na misingi yako, siku moja utajipata uko chini kwa udongo.
Foundation.
Misingi.
Many of your sicknesses
Watu magonjwa yenu mengi inatoka katika misingi.
are coming from your foundation. If you go before God, you check God, where is that coming from?
Ukienda mbele za Mungu, unaambia Mungu, hii inatoka wapi?
God will trace.
Mungu atakuonesha, atakuambia ya kwamba inatoka katika misingi yenu,
You will see that it's coming from your foundation. Coming way down in your family.
inatoka kwa familia yenu.
Maybe someone has done something.
Labda mtu alikuwa amefanya mambo mengine.
There are many bad things our ancestors have done.
Kuna vitu vingi sana Watu wazee wetu wa kitambo walikuwa wanatenda, hawakumjua Mungu wao,
They did not know Christ. They did a lot of abomination.
walifanya vitu ambavyo vikumpendeza Mungu mno, na kwa sababu ya hizo vitu ambavyo walitenda,
And because of the abominations they have committed, God has released the judgment.
Mungu ametoa hukumu kwao.
God has released condemnation.
Mungu ameachilia kuumizwa kwao.
So Satan has a legal right
Sasa shetani yako na ile nguvu
to come and to punish you for the sin of your ancestors.
kukuja na kukuumiza wewe kwa sababu badala ya wale wazee wa kitambo wako, kwa sababu ni neno la Mungu.
Because it's the word of God. Exodus 20 says,
Kutoka 28
God says, I am a jealous God.
Mungu akasema yeye ni Mungu wa wivu,
I punish the sin of the fathers
yeye analaani wale kwa dhambi ya wazee wa kitambo kwa watoto
on the sons until the third and the fourth generation.
mpaka kwa ile familia nyingine ambayo inakuja.
So many of us, our ancestors did not know God.
Kwa hivyo wengi wetu wazee wa kitambo hawakujua Mungu,
They live like witch doctors.
waliishi kama watu wachawi,
And we are not blessed today
na hata watu wa siku hizi hawabarikiwi,
because the curse that was released because of the works is working against us today.
kwa sababu zile dhambi ambazo wao walikuwa wanatenda sasa zinafanya kazi kwa sisi siku hizi.
And if you don't deal with your foundation,
Na kama hautashughulikia msingi wako,
even if you love your wife or your husband,
hata kama unapenda mke wako ama mumeo,
you will end up in divorce.
utaenda tu, utaendelea tu hivyo na mtakuja tenga. Shida ilikuwa ni misingi.
When the foundation starts working,
Misingi ikianza kufanya kazi,
the foundation will use anything to scatter your life.
misingi inaweza tumia chochote kuweza kuvunja maisha yako, kile chochote.
Anything. It can use even gum.
Inaweza hata tumia kitu chochote kile.
Can make a family have arguments about gum.
Inaweza fanya familia waanze kugombana kuhusu kichanuo.
About gum.
Kuhusu tu kichanuo tu.
Have arguments about gum. And then the family is divided.
Wanaanza kugombana kwa sababu ya kichanuo na familia inatengana.
It can make a brother and a sister kill each other.
Inaweza fanya dada na ndugu waweze ukauana
Just for a simple argument. Simple argument.
kwa sababu ya kitu kidogo ambacho wanapigania.
It's not them.
Sio tu wao, ni msingi.
It's the foundation. That is what happened with Moses.
Hivyo ndio ilitendeka kuhusu Musa.
Moses has a problem.
Musa alikuwa na shida.
His problem was anger.
Shida yake ilikuwa njaa.
And when you read the Bible,
Na ukisoma Biblia,
sorry, when you read the Bible, computer,
not computer error, it's okay.
it's okay, no computer error.
No problem.
Okay, no problem. Hallelujah.
Hallelujah.
So that was the problem of Moses.
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa shida ya Musa.
Moses has a foundation.
Musa alikuwa na msingi.
Anger.
Shida ya hasira.
Do you know where that anger was coming from?
Je, unajua mahali hapa hasira
There was one son of Jacob.
alikuwa tu mtoto mmoja wa Yakobo.
Because of anger, he killed many people.
Kwa sababu ya hasira aliua watu wengi mno.
And the Bible says, Jacob cursed his anger.
Na Biblia inasema Yakobo alilaani hasira yake.
And Moses was a descendant
Na Musa na alikuwa ni uzao wa Yakobo.
of him. Jacob had many sons.
Alikuwa na watoto wengi.
One of the sons of Jacob, his name was Levi.
Mtoto mmoja wa Yakobo jina lake alikuwa anaitwa Levi.
And the Bible says, the daughter of Jacob was raped by a king,
Na Biblia inasema mtoto wake wa kike wa Yakobo alikuwa anaitwa Rahab na mfalme na mtoto wa mfalme.
by the son of a king. And the sons of Jacob
Na watoto wa Yakobo
were not happy about that.
hawakufurahia kuihusu hilo jambo.
So Levi decided to kill all those people
Kwa hivyo Levi akaamua kuua watu wote ambao walitendea dada yake kitendo cha unyama,
because one of them raped his sister.
kwa sababu mmoja wao alimfanyia kitendo kibaya sana dada yake.
And after he killed them because of anger,
Na baada ya yeye kuwaua kwa sababu ya hasira,
his name was Levi, he killed them because of anger.
jina lake lilikuwa linaitwa Levi, aliwaua kwa sababu ya hasira.
When Jacob heard that,
Wakati Yakobo alisikia hayo,
Jacob, like the Bible said, Jacob cursed the anger of his son Levi.
Biblia inasema ya kwamba Yakobo alilaani hasira ya mtoto wake Levi.
So he cursed Levi.
Kwa hivyo akalaani Levi.
Since you are an angry man, be cursed with anger.
Kwa sababu wewe ni mtu mwenye Hasira na ukaweza kulaaniwa na hasira.
Now, the Bible says in the book of Exodus
Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka
that the father and the mother of Moses were the descendant of Levi.
eti ya kwamba baba na mama wa Musa walikuwa ni uzao wa Levi.
And this is where the anger of Moses came from.
Hiyo ndio kwa sababu hasira ya Musa ilitoka kule,
And that anger made Moses disobey God.
na hiyo hasira ilifanya Musa kutomheshimu Mungu.
Moses loved God.
Musa alimpenda Mungu.
Moses was someone who has a good heart.
Musa alikuwa mtu mwenye moyo mkunjufu,
But he had one foundational problem.
lakini alikuwa na shida ya msingi.
It was anger.
Alikuwa ni mtu mwenye hasira
And he did not deal with that.
na hakufanyia jambo lolote kuihusu hasira.
And that anger made him disobey God.
Kwa hivyo hiyo hasira ilimfanya yeye kutomheshimu Mungu,
And this is how he was not allowed to enter the promised land.
na hiyo ndio ilimfanya Musa kutokuona ile shamba, kutokuona, kutokufika nchi ya ahadi.
So that anger was not coming from Moses.
Kwa hivyo hiyo hasira haikutoka kwa Musa,
It was coming from his forefather,
ilitoka katika uzao wao Levi.
Levi. But see after how many generations?
Lakini angalia baada ya uzao kadhaa,
See after how many generations?
angalia baada ya uzao kadhaa,
The same foundation
ile tu msingi ule ule
came to overthrow Moses.
ilikuja na ikamwangusha Musa.
Moses was anointed.
Musa alikuwa mtu mpakwa mafuta na Mungu, alikuwa mtu mwenye kuomba mno.
He was prayerful. Why did he fail?
Kwa nini alianguka?
Not because God is not powerful.
Si kwa sababu Mungu hakukuwa mwaminifu,
It was not because Satan is stronger than God.
sio kwa sababu shetani ni mtu mwenye nguvu kuliko Mungu,
It's because he did not know
ni kwa sababu hakujua
that he had a foundation issue in his life.
eti ya kwamba alikuwa na shida ya kimsingi.
When you don't know that you have a foundation issue in your life,
Usipojua ya kwamba uko na shida ya msingi katika maisha yako,
you will mount up the mountain.
utakutana na mlima.
When you will get on the top,
Unapoenda juu ya mlima,
your foundation will walk up
msingi wako utaanguka, utaanguka
and you will find yourself
na utaanguka wewe mwenyewe
falling.
chini pale.
And this is what is happening to a lot of people out there.
Hiyo ndo inatendeka kwa watu wengi kule nje.
They started very well in the business.
Walianza vyema sana katika biashara zao, walianza vyema katika
They started very well in ministry. They started very well in the marriage.
walianza vyema kwa ndoa yao,
They started very well in the education.
walianza vyema katika masomo,
But at a certain point in their life,
lakini wakati shetani aliingia katika maisha yao, vitu vikaanza kutendeka
something happened. And everybody wonders,
na kila mtu akaanza kushangaa,
what could have happened to him?
kwani kitu gani kimeweza kutendeka kwenye mkono?
He was good.
Alikuwa mwema sana yule mtu, alikuwa mzuri sana yule,
She was good. He was doing well.
alikuwa anatenda vyema, alikuwa anatenda vizuri sana, alikuwa anapenda Mungu, alikuwa anapenda Mungu.
She was doing well. He was loving God. She was loving God. What happened?
Nini imetendeka?
And when you even ask them, they say, I don't know.
Hata unapouliza wao wanaanza kusema hata sitambui, sijui shida ni nini, sijui shida ni nini.
I don't know. I don't know. It's the foundation.
Ni msingi.
It's coming from someone else. That is why they don't know what is going on.
Shida inatoka kwa mtu mwingine yule ambaye wewe hautambui hata.
It's the foundation.
Ni msingi.
When there are things that are happening in your life
Kama vitu kama hivyo vinavyotendeka katika maisha yako yenye hautambui, yenye hata huwezi endelea nayo, auliza Mungu,
that you don't understand, that you don't control, you can't control. Ask God, help me trace where is that coming from?
nisaidie, unipeleke mahali hiyo kitu inatoka.
God will show you.
Mungu atakuonesha.
Those are foundational issues.
Hiyo ni misingi, shida ya kimisingi.
People are cursed not because of what they have done,
Watu wanalaaniwa sio kwa sababu ya vitu ambavyo wametenda,
but because of what people in the family line have done.
kwa sababu ya vitu ambavyo watu katika familia yao walitenda.
The Bible says in the book of Kings that Israel
Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme eti Israeli
was struck by famine
iliweza ilivamiwa na njaa
during 3 years.
kwa miaka 3.
And the Bible said the third years,
Na Biblia inasema kwa miaka 3
David went to seek the face of God.
Daudi akaenda kutafuta uwepo wa Mungu.
And the Bible says, God said to David,
Na Biblia ikasema, Mungu akasema kwa Daudi,
it's because of the blood of innocents
ni kwa sababu ya damu ya watu ambao hata hawatambuliki.
that King Saul shed
Ati ndio kwa sababu Israeli inaumia,
that I have released the curse.
ndiposa nimeweza kuamuru njaa kwenyu.
And God said to David,
Na Mungu akasema kwa Daudi,
go see the people
enda angalia watu
that King Saul killed.
wenye mfalme Sauli aliweza kuua, waulize waweze kusamehewa, na mimi nitasimamisha.
Ask them for mercy, and I will stop the curse. David did not know about what King Saul had done,
Daudi hakujua kitu ambacho mfalme Sauli alifanya,
but he was suffering because of that.
lakini alikuwa anaumia kwa sababu ya shida ya Sauli.
The people of Israel did not kill those innocent, but the entire nation was suffering because of that.
Watu wa Israeli hawakuwa wale watu, lakini dunia nzima ilikuwa inaumia kwa sababu ya hayo.
This is why an entire nation
Hivyo kwa sababu kwa mama watu wengine wanaweza laaniwa
can suffer, can be cursed because of one action of a leader.
kwa sababu ya mtu mmoja kiongozi.
That action of that leader becomes a foundation, a negative foundation for the nation.
Yule mtu mmoja kiongozi, mambo yake yanaweza tenda watu wengi wakaumia mno.
If the nation doesn't pray to break it,
Kama dunia haiwezi tubu na kuvunja ile dhambi
or call upon the mercy of God to stop the curse, they will still suffer that curse.
ama kuita uwepo wa Mungu mahali pale iweze kusimamisha hiyo shida, wataendelea tu kuumia tu kuumia, uzao baada ya uzao.
Generation after generation, one after another. And the Bible says David went to those people.
Na Biblia inasema ya kwamba Daudi akaenda kwa wale watu,
And those people said, if you want us to forgive you,
na hao watu wakasema, kama unataka sisi tuwasamehe,
bring set men from the house of Saul.
tuletee watu kama hao kutoka katika nyumba ya Sauli.
It's in the book of Kings. You can go. We don't have the time to read that.
Iko katika kitabu cha Wafalme. Kama unataka kujua mengi utasoma hiyo kwa na watu wa Mungu.
You will read that with men of God. The Bible says, they said to David, bring 7 sons of the house of Saul.
Biblia inasema Biblia inasema ya kwamba wale watu wakawaambia, leteni watoto wa saba kutoka katika ile nyumba ya Sauli.
Okay. David didn't have a choice.
Daudi hakukuwa na nafasi.
Either the entire people of Israel will starve to death,
Hata kama wale watu wengine wa Israeli wataweza kufa,
or he delivered the 7 sons.
ama atoe wale watoto saba kutoka katika uzao wa Sauli.
And those people hung them on the mountain.
Na watoto na hao watu wakaweza kuwaweka wale watoto juu ya mlima.
Once they died,
Wakati ambapo walikufa, Biblia inasema
the Bible says, God removed his hand on Israel.
Mungu alitoa mkono wao juu ya Israeli.
So the curse was lifted up. So the issue of foundation,
Shida ya kimsingi,
it does not matter if you are a Christian or not.
haijalishi kama wewe ni Mkristo ama hapana.
If you don't know how to deal with that, it will destroy you.
Kama haujui njia haswa ya kufanya na hiyo kitu, itakuua hiyo misingi,
It will destroy you.
itakuharibu kabisa,
It will destroy you.
itakuharibu.
There are many divorces because it's coming from the foundation.
Watu wanatengana kwa wingi sana kwa sababu kunatokana katika kimsingi.
Most of the people who have difficult marital life,
Watu wengi ambao wako na shida katika ndoa,
if they check in their families,
ukiangalia katika familia yao, wanapoangalia wazee wao wa kitambo,
if they check their forefathers, they will see that there was the same problem there.
wataona ya kwamba walikuwa na shida ile ile katika familia.
People who are still single,
Watu wale wenye bado hawajaoa, mkiangalia katika familia yenu,
if they check in their family, they will see that there were many singles in the family.
utaona ya kwamba katika familia yenu kulikuwa watu wengi ambao hata hawaolewi.
You are just repeating
Huko tu unarudia
You are repeating the life that other people are living in your family
Unarudia tu maisha ambayo watu wazee wenyu wa kitambo walikuwa wanaishi katika maisha, kwa sababu ya msingi.
because of the foundation. If you want your life to change,
Kama unataka maisha yako kubadilika,
don't just try to build a new foundation.
usitake tu kuanza kujenga msingi mpya,
Because when you become born again,
kwa sababu ukiweza kukombolewa tena,
now you come, you lay a new foundation.
sasa unakuja unaanza msingi mpya.
It's a waste of time.
Hiyo tu ni kupoteza wakati.
Of when you lay a new foundation without destroying the former one.
Unapoanza msingi mpya kama bado hujavunja ile msingi wa kitambo,
Hallelujah.
haleluya,
It's like covering dust.
ni kama kufunika vumbi.
You are still on dust. You are just covering.
Uko tu bado kwa vumbi, uko tu unafunika vumbi tu.
The foundation of God
Msingi wa Mungu
will be illegal in your life
haitakubalika katika maisha yako
when you still have your family foundation in you.
kama bado uko na ile msingi wa kifamilia katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Because those foundation of your life, they have the legal right in your life.
Kwa sababu ile misingi ya kifamilia yenu haitakani katika msingi katika maisha yako.
The Bible says that the parents have eaten the grapes,
Biblia inasema ya kwamba wakati mtu amekula zile misabibu
and the teeth of the children were destroyed.
na ile meno ya watoto itaharibika,
Who
itakufa ganzi.
ate the grapes? The children?
Nani alikula mizabibu? Ni watoto?
The parents.
Ni wazazi.
But the children had the teeth destroyed.
Lakini sasa watoto meno yao ikaharibika.
Many of you, you are suffering because of what you have inherited when you were born in this world.
Wengi wenyu mko mnaumia kwa sababu ya vitu ambavyo nyinyi wenyewe mmevipokea kutoka katika familia yenu za kitambo.
Your life is the way it is. It's not because of you. Even the bad things you have done, it's those foundations that influence you to do those bad things like that.
Mambo ambayo unatenda mabaya sio kwa sababu yako, lakini ni kwa sababu ya vile vitu ambavyo wazee wa kitambo walitenda, ndio inafanya wewe unatenda vitu ambavyo hauhitaji kutenda.
This is why in certain families, people will say, you know, in that family, everybody like to do things like that. In that family, everybody like to dress like this.
Hiyo
In that family, people don't like going to school. They just go to school couple years and then they stop. They go about the business. In that family, they don't get married. They don't get married over there. In that family, all the men, they just cheat on their wife. Whether they are married or not, all the men over there, they are polygamous.
ndio kwa sababu unasikia katika familia nyingine, katika familia nyingine watu wanatenda hivi.
What? Those are foundation. It's not them.
Hiyo ni misingi.
And if they are not delivered,
Na kama hawatakombolewa,
even if they are in the church,
hata kama wako katika kanisa, watajipata.
they will find themselves when, because you need to understand something. A Christian
Lazima uwe unaelewa, unapata kitu.
is not always strong spiritually. There are times of weakness.
Wakristo sio kila wakati wako, kila siku wako kiroho.
There are times of weakness.
Kuna wakati ambao unaweza kutazama vitu kimacho.
Even the Bible shows that even Jesus was weak in the Garden of Gethsemane.
Hata Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa katika shamba la Gethsemane na akaambia Mungu kubadilisha.
He asked God to change. But when the angel
Na wakati ambapo malaika alipomjaza roho
encouraged him, he said, God, not my will, but your will.
akasema ya kwamba Mungu, si kwa matakwa yangu tu.
So every Christian has time of weakness.
Kwa hivyo kila Mkristo ako na muda ambao lazima awe anaongea.
So if you do not deal with your foundation,
Kama usipojenga msingi wako,
your foundation will work During the time of spiritual weakness of your life.
Msingi wako utakuwa unadidimia wakati ambapo uko katika kiroho katika mahali pako.
And it will come make you do something that will scatter your life forever.
Na wakati ambapo itakupata ukifanya kitu pale, itaharibu maisha yako ya mwisho.
There was a man in Nigeria,
Kulikuwa na mtu mmoja kule Nigeria,
a 70 years old man of God,
alikuwa na miaka 77, mtu wa Mungu yule.
Ministry of Holiness.
Ilikuwa ni katika huduma wa holy.
Started preaching the gospel at the age of his 20s.
Alianza kuhubiri injili kwa miaka 20 hivi.
He has been faithful
Alikuwa ni mtu mwaminifu mno kutoka kwa miaka yake 20 mpaka miaka ya 70.
from his 20s to 70s. Ministry of Holiness,
Katika huduma wa mtakatifu,
man of integrity.
mtu mwenye utukufu mno,
At the age of 70,
katika miaka ya 70 hivi,
at the age of 70,
katika miaka ya 70
he doesn't know what happened.
hakujua kitu ambacho kilitendeka.
He slept with a minor.
Akaweza kujipata katika kitendo cha kingono na mtu wa kanisa.
She could have the age of his grandchild.
Huyo msichana ambaye walitenda naye hiyo kitendo alikuwa ni kama miaka ya mjukuu wake hivi.
And when he met a minister of deliverance,
Na wakati ambapo alikutana na mtume wa ukombozi,
he said, I don't understand what happened.
akasema ya kwamba hata sitambui kilichotendeka.
Things like that don't even cross my mind.
Hata hiyo kitu haiwezi kupita katika akili yangu.
I've been doing ministry for since my 20s.
Nimefanya huduma kwa miaka mingi sana.
I'm 70.
Sasa niko na miaka 70.
Prosperous ministry.
Vitu huduma kubwa, huduma mkubwa mno.
Holiness, sanctification. I don't know what happened.
Sijui kitu ambacho kimetendeka.
As a deliverance minister,
Na kulikuwa na mtumishi wa ukombozi pale.
asked him one question.
Akamuuliza swali moja.
How was the marital life of people in your family?
Je, unajua uzao wako wa kwanza walikuwa ndoa zao zilikuwa vipi?
He said, my father polygamous.
Alikuwa
My uncle polygamous.
akasema baba yake alikuwa tu hivyo peke yake.
All the men in my family polygamous.
Watu wengi katika familia yetu walikuwa tu watu peke yao tu, hawakuwa watu wenye wake.
So the man of God told him, that is your problem.
Kwa hivyo mtu wa Mungu akamwambia hiyo ndio shida yako.
Polygamy
Hiyo
was in you,
ilikuwa ndani yako,
but it was sleeping
lakini ulikuwa unalala
and you didn't know.
na haukujua.
And it waited
Na inangoja
when you became weak spiritually
wakati unakuwa mdhaifu katika kiroho,
to overthrow you.
hiyo inaanza kukuvunja sasa.
There are things in your life
Kuna vitu katika maisha yako
that people can see now,
hawa watu hawezi wakaona sasa,
but it's growing up little by little, little by little.
lakini iko inakuwa siku baada ya nyingine.
If I plant a tree here
Wakati napanda mti hapa
and someone is outside, they will never know there's a tree here.
na mtu wako nje, hawatajua kwamba kuna mti mahali hapa.
Every day people will pass around. They will never know there's a tree here.
Kila siku watu watakuwa wanapita kule kando, hawatajua kama kuna mti hapa.
But the tree here is growing.
Lakini mti hapa uko unakuwa tu, unakuwa tu.
It's growing. People around don't know there's something.
Watu pale kando hawajui, inakuwa.
It's growing. And one day, the tree,
Na siku moja mti
boom,
itagonga juu,
will go over the roof.
itaenda juu ya paa kule.
And now, everybody passing by around, even from afar, they will see that
Alafu na kila mtu yule ambaye atakuwa anapita kando yake, hata kama ni mbali, wataona ya kwamba kuna mti mahali pale, kuna mti mahali pale.
there is a tree over there. This is how foundation will destroy you.
Hiyo kwa msingi tu ndio utakaokwenda kuvunja.
Little by little,
Kidogo baada ya kidogo itakuwa inajengeka ndani mwako.
it will work inside you. And maybe you will manage to hide it
Labda utakuwa unajaribu kuwa unazuia, ati ndiposa watu wasiweze kutazama, ati ndiposa watu wasijue ni nini.
so that people don't see it, so that people don't know about it. Instead of dealing with that now,
Badala ya kushughulikia hiyo shida, unazidi tu kuificha, unazidi tu kuificha wewe.
no, you keep hiding. You keep managing to hide it. One day, when the day will come
Siku moja, wakati siku itakapotimia,
for that to be exposed,
kwa hiyo kitu kujionesha,
There will be no way for you to hide it.
Hakuna vile utaweza kuficha hiyo kitu.
And everybody will be able to see.
Na kila mtu pale nje ataona hiyo kitu.
But if it's still growing now,
Na kama bado kwa sababu bado inakuwa, huwezi iona.
you can call it. Call people who can help you.
Ita watu ambao wanaweza kusaidia,
Tell them to come inside to help you cut that tree.
waambie wakuje ndani, wakusaidie kukata ule mti,
Because a lot of people will know about it and you will be fine.
kwa sababu watu wengi watajua kuihusu na wewe utakuwa vyema.
But if you hide it for yourself,
Lakini ukiificha wewe mwenyewe,
when it will be exposed,
siku moja itajulikana na kila mtu,
your nakedness will be over the place.
ila uchi wako utaonekana kila pahali.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is what God has put
Hiyo ndio kwa sababu Mungu ameweka
before you.
mbele zako.
Make a woman of God
Kutana na mtu wa Mungu kukusaidia kukutenda
to help you deal with issues you have in your life.
na vitu ambavyo uko navyo katika maisha yako.
If you are suffering from something,
Kama uko unaumia unaumia na kitu fulani, usiifiche kwa wewe mwenyewe.
don't keep it for yourself. Share that with the men and the women of God.
Anza kuongea na watumishi wa Mungu kuhusu hiyo jambo,
They will help you
alafu watakusaidia.
deal with those foundations.
Watakusaidia jinsi ya kukemea hiyo misingi.
Hallelujah.
Hallelujah.
There was the president of that biggest organization of finance in the world.
Kulikuwa na msimamizi mkuu wa kifedha katika dunia.
He was caught into a scandal of rape in America, in New York.
Alipatwa na shida, alipatwa katika kile kitendo cha kulazimisha, cha kunajizi kule Amerika.
He was very respected before.
Alikuwa ni mtu mwenye kuheshimiwa pale mwanzo,
And he was about to be elected president of France.
lakini ilikuwa tu karibu kidogo sana kuchaguliwa kuwa mfalme wa France kule.
He was one of the favorite candidates for the presidential of France.
Alikuwa ni mtu mwenye mwema sana kule upande wa France kuchaguliwa kuwa msimamizi mkuu kule.
One of his foundation was sexual morality.
Katika msingi wake ilikuwa ni msingi ambaye watu wenye kupenda ngono mno.
For years, he did not deal with that.
Kwa miaka mingi hakuweza kuishughulikia.
When he was getting ready
Wakati sasa ilikuwa sasa inakuwa,
to publicly announce his candidacy to the presidency of France,
wakati sasa alikuwa anataka kusema yeye ndiye kiongozi mkuu wa France,
he went to New York for work.
akaenda kule New York kwenda kutembea.
It's far, I don't know what happened.
Ajui nini kilitendeka, yeye
He fell into a scandal of rape.
akapatikana katika shida ya kinajisi.
All the world heard about it.
Dunia yote mzima na ikatambua kuhusu hilo jambo.
He was fired from, he was forced to resign
Akalazimishwa kujiuzulu
from the International Monetary Fund,
kutoka katika kile kiti ambacho yeye mwenyewe alikuwa anakisimamia,
biggest financial institution of the world.
na kutoka katika kile kiti kikubwa ambacho alikuwa amepewa mamlaka.
And from his political party, he was already put aside.
Katika kile kiti cha kuwania kuwa president alikuwa tayari ameshaondolewa.
He could not represent anymore his party.
Yeye hakuweza hata angetakikana pale tena kusimama kwa kiti chochote kile.
And when that scandal
Na wakati ile shida ilikuwa,
came up, a lot of many other women
wale mawake wengi
who had affair with him
wenye walikuwa wanamuheshimu wakaanza kuongea, wakaanza sasa kuongea kuhusu mambo ya yule mtu.
now came up and also shared the part of the story. And this is how his life now is miserable.
Na hivyo ndivyo sasa maisha ya yule mtu yaliweza kupotea.
Now he's at home doing nothing.
Sasa hivi mtu yule anakuwa tu anatenda kitu ambacho hakuna kabisa.
He was this close to be the president of France.
Ilikuwa imebaki tu kidogo kuwa president wa France.
His foundation waited for the moment
Ila msingi wake ndio ulimfanya
to overthrow him.
ikamwangusha kutokuwa president wa France tena.
Deal with your issue today.
Anza kushughulikia msingi wako sasa.
Otherwise, it will kill you tomorrow.
Ama usiposhughulikia kesho itakuua.
Deal with your issue today.
Ama usiposhughulikia kesho itakuharibu maisha.
Deal with your foundation today,
Anza kushughulika na misingi yako sasa,
and your tomorrow will be sustained.
na kesho yako itakuwa njema mno.
Hallelujah.
Haleluya.
You want to last long?
Unataka kuishi sana?
Work on your foundation.
Anza kushughulikia misingi wako.
Everything you build,
Kila kitu ambacho unajenga,
work on your foundation.
anza kushughulikia msingi wako.
And every day pray God
Na kila siku omba Mungu
to tell you about your foundation.
akwambie kuhusu msingi wako,
Because there are many things that God will tell you progressively.
kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo Mungu anaweza kukueleza.
God will never tell you everything in one day.
Mungu atakwambia kila kitu kwa siku moja.
The more you are faithful,
Kwa jinsi unavyozidi kuwa mwaminifu,
the more you remain in His presence.
jinsi unavyoendelea kukaa katika uwepo wake,
Every day He will tell you this, this, be careful with this, be careful with this.
kila siku atakuwa anakuambia hii, hii. Anza kuwa makini sana na hiki.
Pray to destroy that.
Ombea hii kitu ukivunje kabisa.
It's a trap of the enemy.
Hii ni shida ya moyo ya adui wako.
Pray to destroy that.
Omba kuweza kuivunja.
That is the thorn
Hii ni kitu katika nyama yako ya mwili.
in your flesh. He will tell you the secret of your life.
Atakwambia siri ya maisha yako.
He will tell you the things you ignore about your family, about your foundation.
Atakwambia vitu ambavyo wewe mwenyewe hautilii maanani katika mafamilia yenu.
Don't you think that it's just a matter of saying, I am born again, I am a new creation.
Unafikiria tu ni kwa sababu ya wewe kusema ya kwamba mimi nimezaliwa upya, eti mimi ni mtu nimebarikiwa. Hapana.
All things are passed away.
Kila kitu kitapita.
All things have become new.
Kila kitu kitakuwa kipya.
It's true.
Ni kweli.
It's the word of God.
Ni neno la Mungu.
But if I say that every day
Lakini nikisema hivyo kila siku na maisha yangu hayabadiliki, kuna shida.
and my life doesn't change, then something's wrong. Hallelujah.
Haleluya.
If I say that I am a new creation, all things are passed away.
Nikisema ya kwamba mimi ni kiumbe kipya, kila kitu kimepita, kila kitu kinakuwa kipya,
All things have become new. And I'm still struggling in my life.
na najiona ya kwamba niko sawa katika maisha,
It means there's something that needs to be removed.
inamaanisha ya kwamba kuna kitu ambacho kinastahili kutolewa katika maisha yangu.
There is something that needs to be addressed
Kuna kitu ambacho kinastahili kuondolewa katika maisha yangu, katika msingi wangu.
in my foundation. And as you seek the face of God,
Na unapotafuta uwepo wa Mungu,
like David sought the face of God,
jinsi Daudi alivyotafuta uwepo wake,
God revealing the problem of Israel.
Mungu alimuonesha shida ya Israeli.
God will reveal you
Mungu atakuonesha
the foundation that is broken.
shida ya familia ya msingi wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Have you been blessed today?
Je, umebarikiwa siku ya leo?
Hallelujah.
Haleluya.
Have you been blessed by this word?
Umebarikiwa na hili neno siku ya leo?
Have you been blessed by this word?
Umebarikiwa na hili neno siku ya leo?
Because you need to deal with all your foundation.
Kwa sababu unahitajika kushughulikia sana msingi wako.
Are you ready?
Je, uko tayari?
Are you ready to deal with your foundation?
Je, uko tayari kuishughulikia sasa?
Then let's stand that we will deal with our foundation.
Kwa hivyo sasa tukaweza kusimama na tukaweza kushughulikia misingi yetu katika jina takatifu. Wakati umechoka na shida zako, utajiombea mwenyewe, kwa sababu Roho Mtakatifu ako hapa, na Biblia inasema tumepokea nguvu, tumepokea nguvu.
You will pray for yourself. Because the Holy Ghost is here. And the Bible says, we have received power. We have received power. You have that power in you.
Uko na ile nguvu ndani mwako, utainua sauti yako na utajiombea mwenyewe.
You will lift up your mouth and you will pray for yourself. You will destroy those foundations.
Utavunja hiyo misingi, ile misingi mbaya katika maisha yako utaivunja,
Those bad foundations in your life. You will destroy them. Because your life must change.
kwa sababu maisha yako lazima ibadilike.
People have said in your family, since you became born again, what has changed?
Watu wamesema katika familia yenu, kutoka wakati uliokoka umebadilika kiasi.
Every day born again, born again.
Kila siku umeokoka, umeokoka, hatuoni kitu kikibadilika.
We don't see any change. Don't bother us with your born again stuff.
Wacha kutupona hiyo kiuku.
Hallelujah.
Haleluya.
But they will be surprised.
Lakini watashangazwa, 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 watashangazwa.
They will be surprised. They will be surprised. They will be surprised.
First, you will start asking God for mercy.
Wakati ambapo mpaka wataanza kumuuliza Mungu msamaha.
Because those bad foundations are there because people have sinned.
Kwa sababu ya misingi mbaya iko kwa sababu watu wametenda dhambi.
Those bad foundations are there because people have committed abomination.
Misingi mbaya iko kwa sababu watu wanaenda kinyume na Mungu.
Those bad foundations are there because people have committed crimes.
Watu wa hiyo matendo mbaya yapo kwa sababu watu wametenda vitendo vibaya sana.
So we need to call upon the mercy of God
Kwa hivyo lazima tuite msamaha wa Mungu uwe nasi
for the sin of our parents,
kwa sababu ya dhambi ya wazazi wetu,
for the sin of our grandparents,
kwa dhambi ya wazee wetu,
for the sin of our ancestors.
kwa dhambi ya wale watu wa kitambo.
We will call upon the mercy of God.
Tutaomba kwa sababu ya nguvu za Mungu.
So lift up your voice.
Kwa hivyo kila mtu akapasa sauti, aanze kuuliza Mungu akusamehe.
Ask God to forgive you. Ask God to forgive your ancestors.
Ambie Mungu asamehe wazee, ambie mzee asamehe wazee wako, ambie Mungu asamehe wazee wako, ambie Mungu awasamehe, waambie wasamehe kwa dhambi, kwa ile mbaya.
Ask God to forgive your forefathers. Ask God to forgive your family line. Ask God to forgive them for the abomination, for the sin, for the transgression. Lift up your voice.
Pandisha sauti juu, omba, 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 omba.
Pray, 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 pray. Pray, pray. Pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, pray, pray. Mercy, Father. Mercy, Jesus. Mercy, Jesus. Mercy, Jesus. Mercy, Jesus. Mercy, Jesus. Mercy. Pray, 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 pray. Mercy, mercy. Rebo shakaterebo. Mashakalababa. Ask for mercy. Call God for mercy.
Ambia Mungu kwa kurejesha. Oh, we thank you, Jesus.
Mercy, mercy, mercy. Mercy, mercy, mercy.
We worship you,
Father, mercy. Your mercy. Your mercy, Jesus. Your mercy, Jesus. Your mercy, Father. Your mercy, Father. Your mercy, Jesus. Your mercy. Your mercy, Father. Mercy, Father, mercy, mercy, mercy. We call upon your mercy, Father. Mercy, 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 mercy. Mercy.
Repented.
Lazima uweze kutubu
And mercy is here.
katika hapa kanisa.
So now is the time to deal with your foundation.
Sasa kwa hivyo ni siku ya kuweza na msingi wako.
You will lift up your voice.
Utainua sauti juu, utaanza kutukana
You will command to every power of witchcraft in your foundation to die.
kila nguvu za giza katika msingi wako ikufe.
Say every power of witchcraft in the foundation of my life, die in the name of Jesus.
Nguvu ya nguvu katika maisha yangu katika
Command it to die now. Command it to die. Command it to die. Die in the name of Jesus.
kufa katika jina
Witchcraft power in my foundation, die in the name of Jesus.
nguvu zote katika msingi katika
Witchcraft power in my foundation, die in the name of Jesus.
nguvu zote katika
Witchcraft power in your foundation, I command them now. Expire, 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 expire. And the foundation of power from the darkness in your life, I command it now.
katika maisha
Expire in the name of Jesus. Expire, expire.
katika
Commanded to die. Every power of witchcraft in your foundation, commanded to die.
katika maisha ife sasa katika jina takatifu.
Pray, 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 pray,
Omba,
pray, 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 pray.
omba katika
Your life must change.
omba Yesu, maisha yako ibadilike, lazima ibadilike.
Your life must change. Your life must change.
Maisha yako lazima ibadilike
Witchcraft power,
katika jina la Yesu.
demonic power, satanic power
Nguvu zote za giza, nguvu za kishetani zote
in the foundation of anyone here.
katika msingi wako, katika maisha ya mmoja yule hapa,
Listen to me now.
isikie sasa
Die in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I command you to expire.
Nakuambia ukufe, kufa, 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 kufa,
Expire. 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 Expire.
kufa, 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 kufa,
Expire. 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 Expire.
kufa, kufa, kufa katika jina la Yesu Kristo.
Expire. Expire. Command it to expire. Pray, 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 don't stop.
Kila mtu
Your life must change.
omba, maisha yako lazima ibadilike.
Your life must change.
Maisha yako lazima ibadilike.
Your life must change.
Maisha yako lazima ibadilike.
Your life must change.
Maisha yako lazima ibadilike.
Your life must change. Hallelujah.
Haleluya.
Say every curse,
Sema kila nguvu zote,
every curse in the foundation of my life
kila laana katika msingi wa maisha yangu
be broken in the name of Jesus.
ivunjike katika jina la Yesu.
Lift up your voice, begin to break it. Break it, break it, break it. Break it. Break it.
Ivunje sasa,
Every curse of poverty, every curse of sickness, every curse of failure, every curse of sexual morality, every curse of sin.
vunja yote kwa jina la Yesu.
Break it, break it, break it, break it. Break it, break it, break it.
Vunja,
Break it, break it. Break it, break it, break it. Break it, break it, break it. Break it, break it, break it.
vunja yote
Every curse of celibacy, Break every curse of blockage, every curse of poverty, every curse of sickness, every curse of bad luck, every curse of failure, every curse in your life. Break it, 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 break it. That curse is illegal. That curse is illegal. Your foundation belongs to Jesus. Your foundation belongs to Jesus. Your foundation belongs to Jesus.
Msingi
Your foundation belongs to Jesus.
nguvu zako katika jina la Yesu, katika jina takatifu lako.
Break it, break it, break it, break it, break it.
Ivunje, vunja, ivunje, ivunje,
Break it, break it, break it, break it, break it, break it. Break it, break it, break it, break it, break it.
vunja,
Break it, break it, break it, break it, break it, break it.
ivunje katika jina la Yesu.
Break it, break it, break it, break it, break it.
Vunja, vunja, vunja zote, vunja zote katika jina la Yesu.
Break it, para, para, para. Hallelujah.
Ivunje.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, every plant that my Father has not planted shall be uprooted.
Biblia inasema kila kitu yenye Mungu yenye alipanda yote itavunjwa.
Say, oh Lord,
Sema Mungu wangu,
let everything
wacha na kila kitu
that has not been planted by you
yenye haikuwa imepangwa na wewe katika msingi wangu
in my foundation be uprooted now
ikung'olewe sasa kwa moto katika jina la Yesu.
by fire in the name of Jesus. Uprooted by fire now.
Anza kuing'oa
Uprooted by fire. Uprooted by fire. Uprooted by fire. Uprooted by fire. Everything that has not been planted in your foundation, be uprooted by fire. Be uprooted by fire.
katika jina la Yesu.
Be uprooted by fire.
Ng'oa yote katika jina la Yesu.
Be uprooted by fire. Be uprooted by fire.
Toa zote katika jina la Yesu. Ikemee katika jina la Yesu. Ng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Vunja zote katika jina la Yesu. Zing'oe katika jina la Yesu. Anza kukemea katika jina la Yesu. Kemea zote kwa jina la Yesu. Kemea zote katika jina la Yesu. Vunja katika jina la Yesu.
Uprooted by fire. Uprooted by fire. Uprooted by fire. Everything that God has not planted in your life, commanded to burn.
Ng'oa ianze kuing'oa.
Uprooted by fire.
Ng'oa kwa jina la Yesu.
It will come out.
Toa zote, zote, ng'oa zote, toka kila kitu yenye imepangwa yenye haijapangwa toka katika jina la Yesu, toka kwa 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 jina la Yesu, toka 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 kwa jina la Yesu.
Come out. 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 Everything in your foundation that was not planted by God, come out by fire. Come out by fire. Come out. Come out in the name of Jesus. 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 Loose. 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 In the name of Jesus. Command it out. Uproot it, uproot it, uproot it.
Itoa yote.
It's not the time to get tired.
Sio sasa wakati wa kuchoka, sio wakati wa kuchoka.
It's not the time to get tired. You must deal with your foundation.
Lazima uweze kushughulikia misingi yako, shughulikia misingi yako, anze kuiamuru kutoka kwa moto katika jina takatifu.
You must deal with your foundation. Command them to come out by fire.
Toa katika jina la Yesu, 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 toa katika jina la Yesu. Oh, katika jina la Yesu.
Command them to be uprooted.
Toa zote
Command them to be uprooted. Be uprooted by fire. By fire. By fire.
By fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire.
Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Shatalabasha.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now you will pray
Sasa utaomba
that every diabolic hand
eti kila nguvu zote mbaya
on your foundation
katika msingi wako
to control your life,
yenye inaweza kuzuia misingi zako.
you see yourself doing things you don't want to do.
Unaona wewe mwenyewe unajipata unatenda vitu ambavyo hutaki.
They are diabolic hands, demonic hands.
Kuna vitu mbaya katika maisha yako, nguvu za kishetani.
They are spiritual.
Kuna zile damu katika ambazo husiziona.
You can't see those hands. Those hands are using a spiritual remote
Hiyo mikono linaanza kutumia sasa nguvu za kiroho kuanza sasa kuielekeza,
control your foundation. As long you cut off those satanic hands, they will keep controlling your marriage.
kuzivunja zote. Itakuwa tu inaendeleza katika ndoa yako, itakuwa inaendelea katika maisha yako, itaendelea kuendeleza maisha yako.
They will keep controlling your business. They will keep controlling your life. So you will deal with those diabolic hands.
Kwa hivyo sasa anza kuzidili nazo sasa.
Say, oh Lord, let every diabolic hand
Sema, Mungu wangu, wacha na nguvu zote mbaya
controlling my life
ambayo inasongesha maisha yangu ianze kuvunjwa katika jina la Yesu.
be cut off in the name of Jesus. Open your mouth, cut it off.
Anza fungua mdomo wako, ianze kukemea, kemea, kemea, ikemee, kemea.
Cut it off. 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 Every diabolic hand controlling your destiny.
Anza kuvunja ambayo inaanza kuendeleza maisha.
Cut it off.
Ivunje, vunja katika jina la Yesu.
Cut it off. Rapalabasha. Masakataliata.
Oh,
Isakataliata. Asakataliate. Asokataliata.
katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu,
Itokataliata. Isakataliate. Isokotaliata. Asakataliate. Asakataliata. Osakataliate. Osakataliate.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Osakataliata. Cut it off, cut it off. Don't stop.
Vunja zote, vunja, ivunje, ivunje, vunja kila nguvu zote, kila nguvu zote za giza katika maisha yako, katika maisha yako, vunja katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Don't stop. Cut it off. Cut it off. Cut it off. Every diabolic hand. Every satanic hand. Over your foundation. Over your life. Cut it off. In the name of Jesus. Mashakalabashe. Masokataliata. Isakalamande. Usakataliata. Isokataliate. Imasataliato. Isokotaliata. Isakataliate. Isokotaliata. Asikataliata. Isekataliata. Isekataliata. Isakataliata. Isakataliata. Isekataliata. Isokataliata. Isakataliata. Isokataliata. Isakataliata. Hallelujah.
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 For the enemy of your foundation
Kwa ile adui wa misingi yako
to control your life,
anayeendelesha maisha yako,
they must monitor you. They must monitor you.
lazima sasa wote wakaweze kukubali.
If they can monitor you,
Kama wanaweza kuweza kukukontrol,
they will not know how to block your life.
hawatajua jinsi ya kusimamisha maisha yako.
When they monitor you,
Wakati wanapokuanza kusema maisha yako, hawawezi kukuvunja sasa.
they know that breakthrough is near. They will do something, and the breakthrough, you will miss it.
Watatenda kitu na utukufu utaipotea.
Why are they able to do it?
Kwa nini wataweza kufanya hivyo?
They monitor your life.
Watu kwa sababu wanaendeleza maisha yako.
There's what we call evil eyes.
Kuna kitu ambacho tunaita macho ya kishetani.
Evil eyes.
Macho ya kishetani.
Evil eyes.
Macho ya kishetani.
You can't see them with your physical.
Hauwezi iona na macho yako makavu.
They are there, monitoring your life.
Yako pale. Yanaangalia maisha yako.
When you go to bed, they monitor.
Wakati unaenda kulala, yanataangalia.
When you wake up, they monitor.
Unapoamka, wanaiangalia.
When you plan your business, they monitor.
Unapoanza kufanya, wanaiangalia.
When you plan your marriage, they monitor.
Unapofanya mdoa, wanaiangalia.
And they come back.
Na wanaanza kuanza kukuvunja.
But today, you will pierce those satanic eyes.
Lakini leo utaivunja yote katika jina la Yesu.
Say, oh Lord, let every satanic eye
Sema, Mungu wangu, wacha na nguvu macho zote za kishetani ambayo inaangalia maisha yangu
monitoring my life be pierced in the name of Jesus.
ianze ikuwe na baraka
Open your mouth, peace to satanic eyes.
Kuomba katika jina anza kuomba.
Peace, peace, peace.
Omba jina la Yesu Kristo, katika jina takatifu.
Rashakaterebosha, Masokatalabata, Mandela Babrate, Masokatalabashataria.
Oh, tunakushukuru mtakatifu, katika jina takatifu.
Peace, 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 peace.
Rabo shikabo sataba. Peace, amani, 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 katika jina la Yesu.
Every satanic eye, every satanic eye monitoring your life, by the sword of the Lord, I pierce it.
Kila nguvu zote za katika jina la Yesu, la Yesu, katika jina la Yesu, naivuka yote katika jina la Yesu, tunaivunja yote katika jina la Yesu, katika jina wow,
I use the sword of the Lord. I deploy the sword of God and I pierce the satanic eye. Shakatalala, Matereato, Sakaterea, Sakatala, Sakatala, Masekatela, Okatalaba, Sakatala, Ipaliate, Okatala Katelea Kata, Ebalaba Sekata, Ola Kateleata.
katika jina takatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kuomba sasa, kila nguvu zote za giza, wacha ambao wanaangalia watoto, wanaangalia ume zetu, wanaangalia wake wetu, wanaangalia kazi zetu.
They are monitoring your life, monitoring your children, monitoring your husband, monitoring your wife, monitoring your ministry. Peace to satanic eyes in the name of Jesus.
Omba sasa katika jina la Yesu.
Peace, peace, peace.
Anza kuomba amani, omba amani sasa.
Peace for satanic eyes. Every satanic eye monitoring your family.
Kila nguvu zote za giza ambayo inaangalia maisha leo, leo sasa uko na amani, amani leo.
Today, you are peace in the name of Jesus. Peace not satanic eye. Say, oh Lord.
Sema Mungu wangu,
Say, oh Lord.
sema Mungu wangu,
Every power
kila nguvu zote
of premature death,
ya vitu vyote ambavyo kifo ambaye hajakuwa,
every power
kila nguvu
planning to cut my life short
inapanga kukata maisha yangu
in my foundation,
katika msingi wangu,
I command you now,
ninakukemea sasa, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu,
come out by fire. In the name of Jesus. Come out by fire. Fire, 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 fire.
moto, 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 moto,
Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, fire, fire. Fire, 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 fire.
moto, toka, toka, moto,
Fire, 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 fire,
moto, moto, katika jina la Yesu Kristo. Oh, we worship you, Lord. Katika jina takatifu. Bless you, God.
When the enemy want to spoil your life,
Kuna pale watu ambao wanataka kuharibu maisha yako,
a diabolic contamination will take place.
nguvu ambazo sasa zitaanza kuchukua nafasi katika maisha yako.
You know, if you contaminate something that is clean with something unclean, that thing will become unclean.
Unajua, unapokusanyika kwa kitu ambacho sasa sio safi, hiyo kitu pia kitakuwa kichafu.
When your foundation are contaminated,
Wakati sasa wakati wa maisha yako yote imeweza kukusanyika,
no matter what you do with your life,
haijalishi nini unatenda katika maisha yako, hautafanya kazi.
it will not work. This is why you will pray against any satanic contamination
Hiyo ndio kwa sababu hata tunapoomba kuhusu nguvu zote za giza katika msingi wako,
on your foundation. That contamination can be poverty.
hiyo nguvu zote zinaweza kukuwa za umaskini,
That contamination can be rejection.
Hiyo nguvu zote zinaweza kufanya wewe kukataliwa.
Everywhere you go to, people reject you.
Kila mahali ambapo unaenda ni kukataliwa tu.
That contamination can be blockages.
Hiyo mkusanyiko inaweza kuwa tu kazi yako ni mtu tu wa kuvunjwa tu.
That contamination can be sickness,
Inaweza fanya iko tu ni magonjwa.
bad luck.
Yaani kukuwa na wakati mbaya.
It can be anything.
Inaweza kuwa kitu chochote kile.
So you will pray to dissolve that contamination.
Kwa hivyo lazima kuombe ili tuweze kuzivunja zile nguvu zote.
Say, oh Lord,
Sema Mungu wangu,
let every satanic contamination
wacha na mkusanyiko wote wa kishetani
in the foundation of my life
katika msingi wa maisha yangu
be destroyed in the name of Jesus.
iharibiwe katika jina la Yesu.
Open your mouth, destroy it.
Anza kufungua kinywa chako, anza kuivunja, vunja, vunja kila mkusanyiko, kila nguvu za kishetani katika msingi wangu, vunja, ivunja yote, vunja yote, vunja yote.
Begin to destroy it. Destroy it. Destroy it. Every contamination, every satanic contamination in your foundation, you are destroyed. You are destroyed. You are destroyed. You are destroyed. In Jesus' name. The blood of Jesus.
Sema damu ya Yesu,
Blood of Jesus.
damu ya Yesu,
Purify my foundation.
osha msingi wangu Bwana,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Lift up your mouth and pray, pray, pray.
Kila mtu pasa sauti, omba.
Let the blood of Jesus purify your foundation now.
Wacha omba damu ya Yesu ikaoshe damu yako.
Purify, purify, purify.
Omba ioshe, osha, osha, ioshe yote, ioshe, ioshe yote katika damu ya Yesu.
Purify, purify. Purify, purify. Purify. Purify your foundation with the blood of Jesus. Purify, blood of Jesus.
Damu ya Yesu ikaenda kuoshwa.
Purify. Purify.
Oshwa na kwa damu ya Yesu.
Purify.
Osha kwa damu ya Yesu.
Purify our foundation.
Osha msingi yetu Bwana.
Purify.
Osha katika jina la Yesu.
Say, in the name of Jesus.
Sema katika jina la Yesu.
In the name of Jesus,
Katika jina la Yesu.
I command blessing
Ninaamuru baraka katika msingi wangu.
in my foundation. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Lift up your voice and command blessing in your foundation.
Kila mtu pasa sauti yako. Anza kuombea kuhusu baraka katika msingi wako.
Command blessing. Command everything you need in your life.
Omba baraka katika maisha yako. Anza kuomba chochote unachohitaji katika msingi wako.
Command it in your foundation. Command it in your foundation.
Omba sasa katika jina la Yesu. Iombe yote.
I command blessing.
Ninaamuru baraka.
I command blessing.
Naamuru baraka.
I command health.
Naamuru amani.
I command health. I command marriage.
Naamuru pesa. Naamuru ndoa.
I command success.
Naamuru baraka.
I command healing.
Naamuru uponyaji.
I command restoration.
Naamuru kusimamishwa.
I command peace.
Naamuru amani.
I command joy.
Naamuru furaha.
I command happiness.
Naamuru furaha.
I command breakthrough.
Naamuru kubarikiwa.
Breakthrough.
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 Kubarikiwa.
Breakthrough.
Kubarikiwa.
Breakthrough.
Kufunuliwa.
I command spiritual uplift.
Ninaomba kwa sababu ya utukufu wote.
I command spiritual growth.
Ninaomba kwa sababu nguvu zote za kiroho.
I command spiritual strength.
Ninaomba kwa nguvu za kiroho.
I command wisdom.
Ninaomba kukuwa na amani.
I command intelligence.
Ninaomba nguvu zote.
I command peace.
Ninaomba kwa sababu ya amani.
I command joy.
Ninaomba furaha.
I command blessing.
Ninaomba baraka.
Blessing.
Baraka.
Blessing.
Baraka.
Blessing, blessing, blessing all over my foundation.
Baraka, baraka, baraka katika msingi wangu, baraka katika msingi wangu, baraka katika maisha yangu, baraka katika nyumba yangu, baraka katika maisha yangu, baraka katika mwili wangu, baraka katika familia yangu, baraka katika nyumba yangu, baraka katika kazi yangu, baraka katika hatima yangu, baraka katika maisha yangu, baraka katika maisha yangu ya baadaye, baraka katika masomo, baraka katika familia, baraka katika nguvu zangu, baraka katika watu wangu, baraka katika boma lako, baraka katika boma yangu, baraka, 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 baraka,
Blessing all over my foundation. Blessing over my soul. Blessing over my heart. Blessing over my mind. Blessing over my body. Blessing over my family. Blessing over my home. Blessing over my church. Blessing over my destiny. Blessing over my life. Blessing over my future. Blessing over my education. Blessing over my career. Blessing over my project. Blessing over my neighborhood. Blessing over my city. Blessing over my country. Blessing, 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 blessing.
Shaka Satalaba.
Katika jina takatifu Yesu.
Mantiri beberi boshete.
Oh, we worship you, God.
Dete ba shete bo shandere andere bo shandere. Masaka tele bo shetere ba sentere bo shandere. Soka sendere bo shakara ba shendere bo. Sekere ba shendere ba shendere ba shendere ba.
Praise the Lord.
God has done a great work in your life.
Mungu anatenda mambo makuu sana katika maisha yako.
If your spiritual eyes could open
Kama macho yako ya kiroho ingeweza kufunguka
so that you can see yourself now in the spiritual,
ili ukaweze kuona we mwenyewe sasa ukiwa katika uwepo wa Mungu,
you will see a new person.
utaona jinsi unavyoendelea,
You will see a new heart.
utaona roho mpya tena,
You will see a new body.
utaona mwili mpya tena, katika jina takatifu lako Yesu Kristo.
Even your mind has been renewed.
Hata katika fikirio zako zote zimetengenezwa. Oh, katika jina takatifu Yesu, katika jina takatifu Baba.
The Lord will surprise you.
Mungu wako atakushangaza sana.
The Lord will surprise you.
Mungu wako atakushangaza.
The Lord will surprise you.
Mungu atakushangaza.
The Lord will surprise you.
Mungu atakushangaza. Haleluya. Bwana, kwa ajili yako Baba yo, kwa ajili yako Bwana, sema kwa ajili yake, kwa ajili yako Baba yo, kwa ajili yako Baba, kwa ajili yako Baba yo, sema kwa ajili yake, ajili oh, yako Bwana, sema kwa ajili yake, Bwana, kwa ajili yako Baba, kwa ajili yako Bwana, sema kwa ajili yake Mungu kwa uponyaji, oh Baba, oh Bwana, Kueleza, oh, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Oh, anaponya wagonjwa, siwezi kueleza. Oh, anaponya wagonjwa, siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Anatenda maajabu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe unayegusa, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, oh, ni wewe Baba wa yatima, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, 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 ni wewe tunayetazama, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, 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 ni wewe kimbilio letu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, oh, ni wewe kimbilio letu, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, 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 ni wewe mponyaji, ni wewe kimbilio letu. Oh, umsifu Bwana moyo wangu, msifu Bwana moyo wangu. Oh, msifu Bwana tumaini, msifu Bwana, haleluya. Msifu Bwana maishani mwangu, msifu Bwana, haleluya. Msifu Bwana moyo wangu, msifu Bwana, haleluya. Nimekutamani